Ni shule ya wazazi MPOROTO iliyopo wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, ikiwa ni moja ya shule za wazazi yenye mchango katika kusaidia wanafunzi mbalimbali bila kujali itikadi za kisiasa. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila, ambaye anaalikwa kama mgeni rasmi katika hafla ya kutunuku walimu na wanafunzi wa kidato cha nne waliofanya vizuri, anasisitiza wazazi kuhamasisha wanafunzi kusoma badala ya kufikiria ajira serikalini.
Na ajira Tanzania tena tunaoongoza ni sisi wasomi. Lakini waulize swali nyinyi wasomi, nyinyi mnaofundisha walimu, tufanyaje kuzuia hili swala la ajira? Tusiende kwanza vyuo vikuu, tubaki kwanza nyumbani mpaka ajira ziwepo, au bora kusoma kwanza ajira zitatukuta? Kwa sababu mimi mpaka nafikiria kwamba huku kulalamika sana, pengine tuanze tusitishe kwanza watu wasiende vyuo vikuu kwanza, halafu ajira zikiwepo ndio tunasema twendeni sasa darasani. Sijui mnaelewa ndugu zangu. Wazazi wahamasisheni watoto, ajira hazipo kwa kukaa, ajira zinaombwa. Hata nyinyi walimu sidhani kama mlichukuliwa tu, nadhani mliomba, nadhani mmekuja kwenye interview na mashule mengine hivyo hivyo. Kesho na kesho kutwa kuna maajira mengine yakitoka kwenye upande wa serikali, kwenye upande gani unaomba nako. Sasa kule nako kuna aina za vyeti. Unaweza ukaomba wewe cheti chako kina ufaulu mdogo, umekutana na watu wengi wana ufaulu mkubwa. Si umeelewa mpaka hapo ndugu zangu? Watamchukua aliyefaulu sana, ila usife moyo. Endelea kuomba mpaka hapo ambapo utapata nafasi. Kwa hiyo ajira zipo, lakini mwajiri sio serikali tu, ni private sector na public sector, private sector na government sector, pamoja na private sector zingine ambazo ziko kikanisa, ziko kinini, zote hizi ni waajiri. Na zaidi mwisho wanasema jiajiri basi mwenyewe. Watu wanafikiri kujiajiri kunahitaji hela. Mtaji wa kwanza kwenye kujiajiri ni maarifa. Unawaza nini? Unataka kufanya nini?
Jacob Msigwa ni mkuu wa shule ya sekondari MPOROTO, pamoja na baadhi ya wazazi wanaahidi kuendelea kusimamia nidhamu na weledi kwa wanafunzi waliobaki.
Mwaka 2018 kiwilaya ilikuwa shule ya tatu kati ya shule 35, kimkoa ilikuwa ya 18 kati ya shule 154, kitaifa ilikuwa ya 364, ilikuwa ya 364 kati ya shule 3488.
Ni mzazi. Kitendo ulichokifanya katika wilaya ya Rungwe kutupatia mabati kwa ajili ya ujenzi wa bwalo bweni la wanafunzi, wewe ni mzazi unayejua uchungu kweli, uchungu wa mzazi ujuaye ni wewe.
Naye mwenyekiti wa bodi ya shule hiyo Mbasha Sanga anazungumzia swala la matumizi ya shule hiyo yanayohusu maendeleo hayapaswi kuingiliwa.
Unapokuwa kama unapeleka kwenye TAKUKURU kama tayari imekuwa ni kesi. Lakini sisi katika kwa mujibu wa utaratibu wa shule tulivyoikuta na inavyoendeshwa ni kwamba kile pale unapochukua ada, mkuu wa shule unatakiwa kuna mchango wa wajibu kwenye chama. Ikifikia umetoa mchango ilikuwa ni 100,000 kwa ada yoyote. Kama wewe unatoza ada ya 500,000, 100,000 lazima upeleke kwenye chama. Hii inayobaki unatakiwa ulipe walimu na kuangalia mazingira ya shule, ujenzi na nini.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.